Mwaka huu 2022 kuna mpira kombe la dunia. Kombe la dunia safari hii inakwenda kufanyikia wapi? Inakwenda kufanyikia katika nchi ya Qatar. Kiongozi mkuu wa nchi ya Qatar, amiri wa nchi ya Qatar, amesema wazi kabisa ya kuwa utamaduni wa nchi yake lazima ulindwe, maadili ya nchi yake lazima yalindwe. Akasema katika kombe la dunia litakalofanyika mwaka huu katika nchi yake, hatomzuia mtu yoyote kuhudhuria kwenda kushuhudia kombe la dunia, lakini anawaomba watu wote wanaotaka kwenda katika nchi yake waheshimu utamaduni wa watu wa Qatar na desturi za watu wa Qatar, na hivyo kama kuna mashoga watakwenda, hatowakataza, isipokuwa hatowaruhusu kudhihirisha ushoga wao waziwazi. Watakuwa wamewavunjia heshima wananchi wa Qatar ambao si desturi wala utamaduni wao suala zima la ushoga, jambo ambalo limepelekea rais na kiongozi wa FIFA na FIFA yake wamechukia. Kwa nini aseme maneno hayo? Tupo katika wakati mgumu ndugu zangu, na sasa hivi wamekuja na alama zao, alama ambayo kwa wale wenye kufuatilia hufanana na ule upinde wa mvua. Si mnaujua upinde wa mvua? Na kwa kizungu sasa hivi wanaita nini? Rainbow. Rainbow ni shirika la mashoga, na nembo hii ni nembo ya mashoga. Wakati walimwengu wanataka kutuambia lazima tuwaheshimu hawa watu, na wao wana haki yao, wana maamuzi yao, wamesahau ya kuwa asilimia zaidi ya 90 ya wanadamu duniani, pamoja na tofauti za imani zao na dini zao, zinapinga mambo haya. Yaani wengi tunaopinga hatuna haki ya kupinga, hatuna haki ya kunyanyua ulimi, hatuna haki ya kukaripia na kukemea, lakini wachache walioamua kuvua utu wao wana haki ya wao kufanya mambo yao waziwazi.